Naam, karibu tena mtazamaji. Na Wizara ya Elimu itakata rufaa dhidi ya uamuzi wa Mahakama Kuu wa kusitisha mpango Baraza la Kitaifa la Mitihani wa kuandaa mtihani wa KCSE wa katikati ya mwaka mnamo mwezi Julai. Waziri wa Elimu Julius Ogamba ameagiza mawakili wa wizara hiyo kuanzisha utaratibu wa rufani hiyo.
Wizara ya Elimu imeanzisha mchakato wa kukata rufani katika mahakama ya upeo kupinga uamuzi wa kuzuia Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini kuanzisha mpango wa kurudiwa kwa mtihani wa KCSE.
As a government, we are determined and we think the July exams are for the benefit of the students who did not make it. And if there are any challenges or any issues relating to any areas that maybe there are issues relating to some rights being alleged to not have violated, we should be able to deal with it. So we'll keep tap on the progress of the matter and then we'll make a decision on how we will proceed from there. But for the moment, our lawyers need to look at the basis of that conservatory order and respond appropriately.
Baraza la Kitaifa la Mitihani nchini lilitangaza marudio hayo yaanze mwezi Julai ili kutoa fursa ya pili kwa watahiniwa wanaoazimia kuimarisha matokeo yao wa mwaka jana. Hata hivyo, katika uamuzi wake Jumatano, jaji wa mahakama kuu ya Kisii Odera Achieng alibaini kwamba kesi hiyo iliyowasilishwa na Daktari Magare Gikenyi kutoka Nakuru ina kila linalohitajika ili kumruhusu kutoa uamuzi na maagizo aliyoyatoa. Kwenye malalamishi yake, daktari huyo alidai kuwa mtihani huo wa katikati ya mwaka unahujumu haki za watahiniwa. Hayo yakiendelea, katibu wa elimu Belio Kipsang, baada ya kubaini kuwa kuna ongezeko la wanafunzi, anasema serikali imeipa kipaumbele upanuzi wa madarasa kote nchini. Madarasa 15,000 yakiwa yamejengwa. Belio amebaini kwamba tathmini mpya inafichua kuwa ipo haja ya upanuzi huo kufanywa.
Working again with our partners, our own internal generation of resources, we are doing another 7,300 classrooms to be able to clear any gaps that would have arisen from schools far-flung across the country. And I want to assure all of us by March, we shall have done 18,000 classrooms as Ministry of Education. We expect CDF to have done 6,800 classrooms, which will bring us to 24,000 classrooms.
Katibu huyo alikuwa akizungumza katika shule ya Moi Forces Academy jijini Nairobi, ambapo alizindua madarasa 6 mapya kwa wanafunzi wa gredi ya 9.